Mama mmoja bwana akanaswa, mume wake akanaswa na makahaba wa digitali. Kuna makahaba wa digital na kuna makahaba wa analog. Sasa wala digital babu kubwa wale. Yule mama akanifuata akasema, "Ese, sikiliza," akasema, mtumishi wa Mungu, mume wangu tumeanza naye ujana vizuri kabisa, tumezaa watoto 8. Nimeshangaa katika uzee huu amenaswa na kahaba. Eti anasema kuna maji anapewa yamewekewa mdalasini. Eti anapewa maji ya kuoga yanawekwa iliki. Maji pilau hayo. Sasa mama akaanza kushangaa, huyu mzee kawaje? Nini? Kumbe yule mama alienda kuchukua, akachukua maji ya maiti akamwekea kwenye chai, akatoa mimba iliyofikisha miezi 2 akamchanganyia kwenye nini? Kwenye chakula, kwenye pilau. Baba alivyokunywa yale maji na kula kile chakula akawa maiti kabisa. Kwa sababu maiti unaweza ukaigeuza unavyotaka, si ndio? Maiti unaweza ukaisearch mfukoni unavyotaka. Wengi wanaume wamekuwa maiti. Kwa mke wake ni mkali kama simba, lakini kwa kahaba kwa ni search, ni search, baby, dear, ni search. Unasearchiwa wewe. Umelogwa, sema fire. Luka juu, sema fire. Yeyote aliyemnasa mume wako wiki hii tutakwenda kushindana naye. Sema amina. Kila uchawi, kila uchawi, nasema kila uchawi uliomkamata mume wako wiki hii, makahaba watakwenda kupigwa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe kama una nyumba ndogo, umelishwa vitu vibaya sana wewe. Umesikia nilichosema? Usijikaushe. Nimesemaje? Nimesema kama wewe una nyumba ndogo, una michepuko, umeshalishwa vitu vingi sana. Si mimi nakueleza? Kwa sababu hauwezi kuingia kwenye nyumba ya Delila, nyumba ya kahaba, akakuacha salama. Ni lazima akuwekee vitu.